Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ikiwa zimesalia siku chache kabla ya usajili mdogo kufunguliwa ama dirisha dogo la usajili kufunguliwa, basi kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba kupitia bodi ya wakurugenzi inayoongozwa na mwenyekiti Salim Try Again, basi waliweza kukaa kikao kizito, na miongoni mwa vitu ambavyo waliweza kwenda kuvidiscuss katika kikao hiko ni kuhusiana na maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili, bila kuyasahau malengo ya Simba ambapo malengo hayo ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wameweza kuvitazama kwa ndani kabisa ni maboresho pia ya bechi la ufundi, yani kumleta kocha mpya ambaye atakwenda kusaidiana na kocha Juma Mgunda. Hii ni mara baada ya kocha Suleiman Matola kwenda kusomea leseni ya ukafu A kwa ajili ya kufundisha. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba, ngoja turudi ndani kabisa kwa kile ambacho amekisema Barbara Gonzalez kuhusiana na maamuzi magumu ambayo Simba ameweza kuyafanya ya kupitisha panga kwa wachezaji watano ambao wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Barbara anasema hivi: kuna maamuzi magumu yatafanyika ndani ya timu ikiwemo baadhi ya wachezaji tukaachana nao kwenye dirisha hili dogo la usajili, na tutafanya yote kwa malengo ya kufanya vizuri kwenye mashindano yote kama malengo yalivyo. Huyo ni CEO mtendaji mkubwa au mtendaji mkuu kabisa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akithibitisha kwamba Simba itakwenda kuachana na baadhi ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa mashabiki na pale wanapopewa nafasi ya kucheza uwanjani. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji watano ambao Simba watakwenda kuachana nao katika dirisha dogo la usajili, na orodha hii Simba wakishaachana nao basi watapata nafasi ya kuweza kufanya sajili za wachezaji wengine. Za ndani kabisa mchezaji wa kwanza ambaye Simba imepanga kumwacha katika dirisha dogo la usajili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Akpan. Victor Akpan ni kiungo wa kukata na shoka, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi pale anapopata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Simba wamepanga kuachana na mchezaji huyu na nafasi yake inatajwa kwamba huenda Byaruhanga Bobosi ndiye akasajiliwa kwa ajili ya kuja kucheza eneo la kiungo kwa Simba Sports Club. Byaruhanga anacheza Vipers ya nchini Uganda. Lakini mchezaji wa pili wa klabu ya soka ya Simba ambaye Simba imepanga kumwacha ni mchezaji Nelson Okwa, na tayari amerejea nchini kwao Nigeria kwa kile kinachodaiwa kwamba ni majeruhi. Lakini za ndani kabisa ni kwamba uongozi umeshindwa kuridhishwa na kiwango chake alichokionyesha. Kwa hiyo mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba atakwenda kumpisha Victor Adebayo ambaye uongozi wa Simba umeweza kufanya naye maongezi kupitia klabu yake ya RS Berkane ya nchini Morocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Adebayo akatoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo kurithi nafasi ya mchezaji Nelson Okwa. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaocheza nafasi ya ushambuliaji ambaye tayari Simba imeshaachana naye, hapa tukienda kumwongelea Dejan Jogovic. Wenyewe hupenda kumleta mlete mzungu Dejan Jogovic. Za ndani kabisa ni kwamba nafasi yake atakwenda kuichukua Sensa Manzoki. Ni mara baada ya mchezaji huyu kutangaza yeye mwenyewe kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba, lakini Simba mpaka sasa wao hawajatoa tamko lolote kuhusiana na Dejan Jogovic. Lakini za ndani ni kwamba uongozi huo umepanga kumleta Cesar Lobi Manzoki kuja kurithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Jogovic. Na ukiachana mchezaji huyo kwa wachezaji wazawa za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba umepanga kuachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama. Nasoro Kapama naye pia ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi, kwa hiyo uongozi wa Simba huenda ukampa mkono wa kwaheri kwa sababu ya kushindwa kuonyesha kiwango sahihi. Bila kumsahau Habibu Kiombo. Habibu Kiombo naye pia uongozi wa Simba umepanga kumpa mkono wa kwaheri, na za ndani kabisa huenda Simba ikamsajili Shinza Ramazan Kichuya akitokea Namungo kuja kurithi nafasi yake. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano ambao wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi na Simba watakwenda kuwapa mkono wa kwaheri katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu lazima maamuzi magumu yafanyike kwa malengo ya Simba na malengo ambayo wameweza kujiwekea. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha hiyo wachezaji wanaoondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Wewe taarifa hizi umezipokea vipi na je, Simba wamekosea nani kumwacha? Nenda eneo la comment ka comment. Kama bado hujalike video hii like. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.